Huhali gani?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia siku ya leo kufika, na pili mimi nina majonzi kidogo ya ndugu yangu au babu yangu mzee wa Kibuyu au mzee Chembela, kidogo kapata mtihani wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuumwa ndio mtihani wa Mwenyezi Mungu.
Chembela. Naam. Na ni faradhi pia.
Faradhi. Sababu ukipata faradhi ni ibada ya Mwenyezi Mungu. Kwa tunamwombea Mwenyezi Mungu amjalie apate nafuu, apone kusudi tuje kuendelea na michakato yetu hapa station.
Wadau wa Young Africans ambao mnatutazama na mnamtazama Nasoro kwa hivi sasa kutokea hapa stesheni, mwanachama mdau wa soka lakini shabiki wa Young Africans mzee wetu Chembela amepata maradhi ambayo hivi sasa yamemsumbua na amemweka kitandani. Kwa lolote jambo tuwasiliane kwa namba ambazo zipo hapo chini. Tutatoa taarifa zaidi kwa kadi ya wale ambao watatafuta kujua taarifa zake. Turudi kwako Nasoro, kama nilivyouliza hii leo mnashuka uwanjani kukabiliana na Tabora. Nini ambacho unakitaraji katika dakika 90?
Kwanza tokea tumefungwa Bwana Jafet, leo ndo tunarudi.
Naam. Naam.
Kuna watu wanaongoza ligi, Yanga hajacheza. Yanga wakishacheza hawawezi kuongoza ligi, wanapisha kwenye nafasi.
Wanapisha kwenye nafasi.
Watu wanaongoza ligi, Yanga hajacheza. Kama Yanga akicheza mechi ikiwa sawa, hawawezi kuongoza ligi. Ligi wataisikia juu, watasikia kwenye bomba.
E bana, Azam wameamua kutoa yale ambayo yapo nyuma ya pazia yanayoendelea. Yaliyoendelea tuliyaona pale siku ya mchezo wa Young Africans kwa Azam Football Club, lakini baada pia kuna vitu vimeonekana kwenye kile chumba, hatujajua ni nani alikitumia, lakini kwa vile ambavyo vimeonekana vinailenga Young Africans moja kwa moja. Kwako Nasoro, wewe ni mwanachama wa Young Africans, hili unalipokea vipi kuona kwamba watu wanahusianisha kile walichokiona na yale ambayo wanayatathmini kwenye dakika 90 kwamba pengine labda kuna moja mbili tatu ambayo inahusika kwa wachezaji kuonekana wako fiti, lakini nyuma ya pazia kuna yale ambayo wanayatumia?
Hili ni jambo la kusikitisha sana kwenye media ya Azam na jambo la kulani sana, kwa sababu wao wana kamera mpaka chumbani kuna kamera, si ushanielewa? Kwa nini waje kuonesha siku ya pili au ya tatu, wasioneshe siku ya mechi? Baada ya mechi kuisha ilibidi waonyeshe. Kwa hiyo isiwe vitu wanavileta wao alafu wanasema Yanga ndio wamevitumia.
Inawezekana mazingira unahisi yametengenezwa
Sio, inawezekana mazingira ndio yametengenezwa. Mazingira ndio yametengenezwa kwa sababu wamekuja kuonyesha jana. Tokea mechi ya Azam na Yanga ishe jana na siku ngapi?
Toka Jumamosi, jana ni ilikuwa Jumatano, siku nne.
Siku nne. Kwa hiyo maana yake tokea siku hiyo hawajafanya usafi, wameenda kufanya usafi jana.
Hatujajua, pengine labda walirekodi na ilikuwepo, jana wakaamua kupitia.
Kwa hiyo wale rekodi wakaamua kakaa nayo tu jana waamua watoe. Kwa hiyo wamefanya kama maonyesho vile.
Sasa hilo ni la kwao, kwa sababu kamera inaonekana kuzibwa kwa gundi. Watu wanajiuliza kama ilikuwa ni heri, kwa nini kamera izibwe na gundi?
Aliziba Yanga anaweza kuziba kamera mtu, sikosa. Kama chumba cha Yanga wamekaa kwenye chumba. Sawa, ule uwanja ni wa Azam. Yanga wameenda kuziba kamera yao. Kwa hiyo Yanga wamefanya makosa, wameshtaki Yanga.
Hatujajua, sisi tunauliza kwenye kile ambacho tumekitazama.
Si wameposti? Kwa maana wangeposti na shtaka.
Aliyeposti ni Jemedari, napaswa tujue kwamba yeye aliyeposti kapata kwa njia ipi.
Jemedari.
Sahihi.
Kama Jemedari no comment.
Kivipi no comment?
Mimi nilijua labda Azam mwenyewe, kumbe Jemedari no comment.
Anawahujumu.
Mimi siwezi kumzungumzia Jemedari.
Tunazungumza kile ambacho kimepostiwa, hatumzungumzii Jemedari Said.
Sikaposti Jemedari. Sipigwa, sikaposti Jemedari.
Tunazungumza kile alicho.
Alioposti Jemedari.
Sasa kaposti nini ndio swala tunalozungumzia.
Sawa. Kama kitu kaposti Jemedari, mimi siwezi kukizungumzia.
Kwa sababu anasema ukweli.
Nimekuambia no comment.
Ambaye anayatoa.
Sisi hatuumii. Labda nikuweke sawa. Jemedari. Jemedari kama Jemedari ana shida na Yanga
Halo. Ana shida na Young Africans.
muda mrefu sana.
Station. Shida yake ni ipi?
Baada ya kukosa ukatibu mkuu, hii haina wazi. Baada ya kukosa ukatibu mkuu Jemedari ndani ya Yanga, kwa hiyo yeye vitu vya uongo vya ukweli yeye anaviweka tu, anakurupuka anaweka. Ndio maana nakwambia kama Jemedari mimi siwezi kulizungumzia. Labda kama lingine tuendelee.
Tuendelee kwenye lingine. Simba sasa hivi ile kauli ya mapigo na mwendo ya mashujaa ni kama wameondoka nayo wakaihamishia pale KMC 4G. Safari ya pili sasa ukiachilia ile waliopata kwa Fountain Gate, mwendo wanaendelea mechi yao ya 10 taratibu hivyo hivyo wanajivuta kulitaka kombe la ligi kuu soka Tanzania bara.
Kujivuta wanajivuta, ila kwenye kombe hawamo. Hii Jafeti clip iweke. Hawawezi kuchukua kombe, hawana wachezaji wa quality wa kwenda kuchukua kombe.
Au Simba Sports
Hawana wachezaji quality wa kwenda kuchukua kombe. Jafeti hii kanana hii clip iweke. Yanga ndio bingwa nchi hii. Jafeti. Baada ya mwisho wa ligi njoo niulize, Yanga ndio bingwa wa nchi hii. Yanga ndio mwenye quality inayoruhusu kuchukua kombe nchi hii. Hakuna mtu mwingine,
ni Young Africans
peke yake ndio ina quality ya kwenda kuchukua kombe ya ligi hii. Hao wengine bado watatusubiri sana Jafeti. Wewe hata kuja kuangalia, wewe angalia hata Yanga inavyocheza na wao wanavyocheza. Utakuja kuona kati ya utofauti. Yanga ndio ina quality kubwa ndani ya nchi hii, ndio ina quality, ndio inaenda kuamua kuchukua ukombe. Kombe Jafeti huwezi kukurupuka tu mmeokotana kotana kuja kuchukua kombe Jafeti. Hiyo miaka ya nyuma. Sasa hivi kombe unachukua kombe kutokana na quality ya timu yako.
Mchezo leo unategemea kuwa kwa upande mmoja Young Africans au pande zote mbili kupishana?
Mimi sioni mpira kwenda kupishana. 99% timu za Tanzania zikicheza na Yanga zinakaa nyuma. Susha, na huo ndio mchezo naenda kuutegemea. Ila Jafet kuna moja naenda kukuambia.
Niambie.
Leo ndio mechi ya Yanga inaenda kushinda goli nyingi.
Dhidi ya Tabora United.
Nakwambia leo ndio mechi ya Yanga inaenda kuanza kushinda goli nyingi.
Utabiri mapema zaidi leo.
Nakwambia, na hii utakuja kunitafuta baada ya mechi, nitakuwa uwanja wa Chamazi. Utakuja kunitafuta baada ya mechi. Na leo ndio Mpumelelo Dube anaenda kufungua akaunti ya magoli. Hii nakwambia kaa nayo.
Mpumelelo
Leo ndio Mpumelelo Dube anaenda, mtoto wa mfalme anaenda kufungua akaunti ya magoli. Nakwambia tena hii iweke, Mpumelelo Dube ndio anaenda kuwa mfungaji bora ligi hii.
Watake wasitake.
Hii kaa nayo. Hii kaa nayo. Jafeti. Watakuja kuniambia mimi mchawi. Nakwambia tena leo hii kaa nayo. Kwenye ligi hii mfungaji bora anaenda kuwa Mpumelelo Dube mtoto wa mfalme. Hii kaa nayo.
Kwenye hilo la Mpumelelo Dube mimi naomba nilifanye kuwa nukta na uzungumze na wadau ambao wanatarajia kusogea pale Azam Complex majira ya saa 12 kamili za jioni.
Mimi nawaambia leo waje mpirani kwa sababu leo Jafet anakuja kukwambia kitu kimoja. Leo tunaenda kuangalia goli nyingi. Hiyo ligi itokea Yanga umeona kaunta nani? Hat-trick.
Sijaona.
Haijafungwa. Leo naenda kuona hat-trick. Hii kaa nayo na utakuja kunitafuta. Leo inaenda kupigwa hat-trick ya kwanza ndani ya ligi kuu.
Mbona unatabiri mengi? Hili ni kipindi hiki linafaulu lini?
Sio kutabiri. Siwezi kukuambia natabiri, nakuambia kitu kinachoenda kutokea. Tushachoka kelele, tushachoka maneno mengi. Baada ya kufungwa Yanga, nchi mzima kila mtu sasa hivi anajua kuongelea mpira. Sasa leo tunaenda kunyamazisha umji. Nakwambia tena, hii kaa nayo.
Yaani hao wanaotamba hivi sasa.
Hii leo tunaenda kusimamisha mji. Kwa sababu kwanza wachezaji wetu wana karibuni siku 4 hawajacheza. Kwa hiyo wamekaa sawa, wapo vizuri. Leo tunaenda kuangalia hat-trick ya kwanza inaenda kufungwa ndani ya ligi kuu. Kaa nayo na baada ya mechi nitafute.
Nasoro 90 dakika uwanja wa Azam Complex.
Hii ndio Yanga. Na kurudia tena. Hii ndiyo Yanga.
Bakhresa watano.
Hii ndiyo Yanga.
Leo
Leo ndio inaenda kurudi kuitwa Bakhresa watano. Nisikilize na hii clip kaa nayo Jafeti. Baada ya mechi dakika 90 waandishi wa habari nitafuteni, niulizeni kwa nini hat-trick haijafungwa.
Tukuulize kwa nini?
Kwa nini hat-trick haijafungwa? Leo tunaenda kuangalia hat-trick ya kwanza.
Bana, alikiwia alikawii kuchwea. Tutarudi hapa kumuuliza Nasoro kwa nini haijapatikana hat-trick na kwa nini bao tano hazijatokea. Itakuwa mara baada ya dakika 90 Young Africans dhidi ya Tabora United Azam Complex. Niseme tu asalamu alaikum.